Muda wako mtazamaji, jina langu ni Zubeida Kananu, mkalimani wa ishara ni Damian Evans. Rais William Ruto amewaonya vikali vijana wa kizazi cha Gen Z akisema hatolegeza kamba katika kuhakikisha amani inadumu nchini. Rais amesema waandamanaji na viongozi wamekosa kuipa serikali yake ushauri bora wa kuendesha nchi licha ya mali kupotezwa wakati wa maandamano hayo, akiwaonya wasithubutu tena kufanya maandamano yao na kutekeleza uhalifu. Mwanahabari wetu Grace Ng'ang'a na mengi zaidi.
Baada ya wiki 4 ya maandamano dhidi ya serikali ya Rais William Ruto zilizosababisha vifo na uharibifu wa mali kote nchini, hatimaye Rais William Ruto ametoa onyo kali kwa vijana hao akisema tosha.
Hatuwezi kukubali taifa letu ni eti tuwachane na demokrasia twende kwa udikteta wa fujo, maafa, kuharibu mali na mambo ya kuleta anarchy katika taifa letu la Kenya. That one we will not do.
Akizungumza baada ya kuhudhuria ibada ya Jumapili eneo ya Bomet, Rais alisema alisikiza matakwa ya kizazi hicho ikiwemo kutoidhinisha mswada wa fedha wa mwaka 2024 na sasa atafanya lolote kuhakikisha amani imedumu nchini.
As a government, we will protect our democracy, we will protect the peace and stability of our nation, and we will deal firmly and resolutely with those who are engaged in mayhem, in anarchy, in destroying people's property, in causing the death of Kenyans.
Hata hivyo, Rais alichukua fursa hiyo kuwarai wafadhili wa maandamano hayo kujitokeza na kuweka maslahi yao peupe badala ya kushinda wakiishambulia serikali yake wakiwa mafichoni.
They cannot continue to be anonymous. Let them step forward and tell us what is this violence going to achieve in the Republic of Kenya and what is their plan beyond this violence.
Huku hayo yakijiri, naibu wake Rigathi Gachagua ameendelea kuwasisitiza vijana wa Gen Z kutofanya maandamano yao siku ya Jumanne wiki hii.
Ninamuomba tafadhali msikubali tena kurudi kwa barabara, kwa sababu watu wenye nia mbaya wamehijack ile kitu yenu ilikuwa mzuri, kuanza wizi na kuharibu mali.
Rais alikuwa ameitisha kikao na washikadau wote wakiwemo kizazi hicho cha Gen Z, wanachama wa siasa miongoni mwa wengine, lakini safari ya mazungumzo ya maridhiano haikuanza kutokana na kutoteuliwa kwa wanachama wowote.
Nikawaita wakanasema hawataki kuja kuzungumza na mimi. Wakaniambia niende huko kwa X. Mimi nikaenda kwa X. Wakatoroka huko, hawakukuweko. Wakaniambia tuitishe mazungumzo. Nimeitisha mazungumzo, wamekataa. Nimewaambia wanaendelea kusema wao ni faceless, wao ni formless, sijui wako nini. Mimi nimewaambia sasa, my friends, I have given a chance to everybody to say whatever they want.
Kwa sasa rais anataka Wakenya kudumisha amani ili uchumi uimarike. Grace Ng'ang'a, KTN News, Nairobi.
Na huku kizazi cha Gen Z